Habari wadau, this is a follow-up video from a video nilitengeneza ambao nilikuwa nauliza from the wall how many meters should I leave nikijenga. Sasa an architect mwenye najua ambaye anaitwa architect Martin Mwaura amekuja akajibu kwa comment section, akajibu kutoka beacon zako nne client amenunua shamba yake, ameconfirm ziko salama, na sasa surveyor wake ametoka kwa ground akaeka perimeter wall. Sasa ndio anauliza from the wall how many meters should I leave nikijenga. Sasa architect amekuja akasema hivi, these are the regulations. Frontage setback is 6 meters. So kutoka kwenye gate iko the frontage unaacha 6 meters. On the side if there is window, kama kuna dirisha unaacha 2.4 meters. The reason ni hauwezi kuwa na dirisha, dirisha yako unafungua neighbor. That is why those are the challenges ya kujenga the four corners ya beacons the four beacons za plot yako ya 50 by 100. So kama kuna dirisha, architecture amesema unaacha 2.4 meters. So if no, you can build edge to edge. Kama hakuna dirisha hiyo pande, hakuna dirisha at all. Let's say first floor na second, ground floor na first floor hakuna dirisha. Hiyo sasa unaweza jenga kona, hata unaweza jenga kona as long as surveyor wako alifika kwa ground before ujenge akaconfirm the beacons with the geographical coordinates. Hizi maneno za kuconfirm hauanga tu hazikai kawaida until upate mtu mwenye yuenda jela juu ya kufanya makosa ndio anatambuanga na kumbe hii ilikuwa ukweli. Wakati pale ameenda jaji amemsomea miaka 4 ama miaka 6 jela, ndio reality later huwa inakuja kusema na hii mambo kumbe haikuwa mchezo. The same same in civic education ikikwambia usijenge before surveyor wako aconfirm. Usiambie tu mafundi wako tu plot ulinunua 2009, unaambia waende wajenge na hamjui kwenye beacon ziko, na fundi atajituma. Fundi ni mtu wa kujituma, hataki kuanza kukwambia gharama zingine. Oh, sioni kwenye beacon ziko, hebu ita surveyor. Survey, na nini, na hiyo area ni ya fixed boundaries. Utakuta umejenga kwa neighbor, ile siku utakuwa unabomoa ama mko na kesi kotini miaka 5, ndio utajua na hii mambo kumbe ilikuwa tu inasemekana ni ukweli. Mwenye yu tendeka na haya maneno ndio anajua due diligence ilikuwa pesa ngapi. Surveyor niliwaambia analipangwa nini, a sachet of coffee. Surveyor, unaona nini kama hii sachet, nimetoka kuconfirmia mtu beacon, amenilipa, amenipea kahawa na niko salama. You only pay a surveyor sachet tu kahawa tu, that is what you pay na you'll always be safe. Sasa architect anasema if there is no windows, you can build edge to edge. At the back leave 2.4 meters. So amesema plot yako ya 50 by 100 pale frontage ya gate ili uingie unaacha 2.2, unaacha 6 meters. Alafu kando yake kama kuna dirisha nyumba yako unaacha 2.4 meters. Kama hakuna dirisha unaweza jenga kona to kona. Kama ni hii building tunaendanga mpaka fifth floor. Ground floor unaweza sema hakuna dirisha, first floor hakuna dirisha, dirisha hizo zingine uweke zikienda juu. So hizo hazina shida. So again, ground coverage should be 60%. So ground coverage kama unataka approvals, kama ni Kiambu County ni 60%. Mimi najua Nakuru ambayo nilikuwa nimesema ni 70%. Huwezi jenga plot yako kona to kona, kona to kona. Ukijenga kona to kona utakuta nini? Sometimes najua watu you make mistakes, unajua unadhania kujenga plot zako kona to kona ndio utapata kama ni za rentals ati watu wana rent bei kubwa. Ukijenga kona to kona hawa watu hawana parking. Hizo nyumba maybe hazina aeration, hazina lighting mzuri. Kama hazina lighting mzuri unakuta one bedroom inaenda 8000, two bedroom inaenda 14 to 15. Lakini kama ungejenga pa architectural design, umeacha hizi nyumba ziko spacious, hewa inaingia salama, mmekubaliana na neighbor wako mkaacha space, lighting iko mzuri, unakuta one bedroom inachapa 25, unachapa one bedroom inachapa 16K, two bedroom inaenda 25. So ukijenga one bedroom ifike 25K, Na uliacha space ulioccupy 70% na gharama mwingine mwenye amejenga zote zinakaa tu pigeon holes, ambao client hata kumwambia one bedroom akupe 8,000 unamconvince, you will be struggling na in your investment. Ndio maana utajua ukipata architect anaenda shule miaka 7 ama surveyor anaenda shule miaka 5. Hawa jamaa hakuwa for advantage. Kama society ingejua hatuhitaji hawa jamaa, hizo courses hazingekuwa zinafanywa. And that is why, and these guys are not expensive. They are not expensive. Gharama yenye unatumia kununua plot na kujenga iwezi compare na architecture kwa kuhire huyu architecture wako ama surveyor. That is civic education. My name is Njogu, a land surveyor. My number is always in the bio if you want to consult me anything about civic education. Anytime you want to call me, I charge a consultation fee via phone call. Or otherwise, you can always visit my office. Thank you.